Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo ni mara nyingine tena tunaendelea katika kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika yale ambayo yamesemwa na Allah na yale ambayo yamesemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallama, na hasa tutakwenda kutazama ni namna gani basi wewe ndugu yangu unaweza kulitumia jina la Allah Al-Qadir biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mashaka na matatizo mbalimbali, hasa katika swala zima la kuponya maradhi ambayo uliokuwa nayo, na bila shaka utabaini na kujua ya kwamba namna ambavyo wewe utakavyolitumia jina la Allah Al-Qadir ni tofauti na namna ambavyo atakavyolitumia mtu mwingine. Lengo la msingi ni kupeana ilmu na maarifa ili wewe uweze kufanya mwenyewe pale ambapo unaposibiwa na madhara, lakini kadhalika na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake aweze kukunusuru dhidi ya mashakil ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, jina hili linalosomeka kama Al-Qadir, Al-Qadir ni ismu lfa'il, aslu lkalima qadara. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alifu lilfa'ili baina fa'i lkalimati wa aini lkalima wa kusra ma qabla akhirihi litamami binai lwazani fasara qadirun. Thumma qulibat alifu lilfa'ili yaa ba'da an kusirat ma qablaha lian yakuna binau ala wazni fa'il fasara qadir. Katika hali ya namna hiyo tunapata jina la Allah subhanahu wa ta'ala lenye wazni wa fa'il kwa maana qadir ni ismu lfa'il ala sighati lmubalagha katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nataka nikupe ilmu kubwa kwa hurma na utukufu wake Allah, namna ya kulitumia jina hili, na ndiyo tunaanza katika silsila ya kuyajua majina ya Allah kwa taaluma na maarifa na ujuzi ambao unaotakiwa wewe kutumia majina ya Allah. Epukana sana na zile hisabu ambazo utakazokuta umewekewa katika vitabu mbalimbali. Ulama walioandika zile hisabu wameandika kama sehemu ya mifano na homework, ili wewe ukafanye kazi iliyokuwa bora ya kuchambua ilmu biidhnillah, ifikie mahala mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitakwenda kutazama yani katika suala zima la ili jina la Allah Al-Qadir, na tutakwenda kuona hurufu lmanquta ithnain wa manqutu thalatha, kwa maana harufi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka zinazotamkia Qur'ani pamoja na majina yake Allah. Kuna harufi zenye nukta Tena nukta mbili, na zipo harufi ambazo zina nukta tatu, na zipo harufi ambazo zina nukta moja, lakini kadhalika zipo harufi ambazo kanuni ya hurufu hizo hazina kabisa nukta. Je, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia harufi hizo? Ili mimi na wewe twende sambamba tukaone namna gani tunaweza kutumia majina ya Allah ala ilmin wa basirin, katika ilmi na uoni wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, amesema mmoja katika ulama ambaye si mwingine isipokuwa ni bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki. Bwana mkubwa huyu anasema manqutu ithnaini wa manqutu thalatha, ya kwamba Allah amejaalia katika Qur'ani katika majina yake kuna harufi zenye nukta mbili na zipo harufi zenye nukta tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mwanachuoni mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki. Bwana mkubwa huyu naye ni mwanachuoni ambaye alizaliwa mwaka wa 520 Hijiria, lakini kadhalika amekufa mwaka wa 622 Hijiria. Sufiyun, ni shekhe katika mashekhe wa kisufi, wa katibun jazairi wulida fi madinati Buna, kadhalika ni katibu katika Jazair, naye alizaliwa katika mji unaotambulika kama Buna, kitaalam tunasema Bonn, katika nchi ya Ujerumani, yani Inaba bil Jazair. Waasha fi Masra, na aliishi katika ardhi ya Masri. Watufia bil Qahira, na alikufa katika mji wa Qahira. Katabahu kutubuhu kanat tustamalu hatta alqarni alhadi wal ishrin alwahid wal ishrin, na vitabu vyake vilikuwa vinatumika na watu wakivitumia kwa maarifa ambayo aliyoyaeleza bwana mkubwa Albuni, na miongoni mwa vitabu mpaka karne ya 21, na miongoni mwa vitabu vyake kuna kitabu kinachoitwa Sirrul Hikami, ni kitabu cha bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni Almaliki. Lakini kitabu chake cha pili Shamsul Maarifi Al-Kubra, ni Shamsul Maarifi Al-Kubra. Lengo la msingi nataka kwanza ni kueleze katika habari za huyu mwanachuoni bwana mkubwa Sayyiduna Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Al-Buni Al-Maliki, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa maarifa makubwa, ili mimi na wewe tuweze kumjua, alafu kisha tuingie katika taaluma, uone namna gani unaweza kutumia jina la Allah Al-Qadir kwa taaluma na maarifa, na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukuponya maradhi kwa taratibu zenye maana na maarifa ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi ilikuwa katika safari zake za mwanachuoni huyu Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni Almaliki katika suala zima la utafutaji wake wa ilmu? Kuna baadhi ya watu yeye anataka ilmu yake aipate katika YouTube, tena katika klipu moja awe tayari amepata ilmu inayotosha yeye kufanya mambo yake yote. La hasha, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima ukae kwa mwalimu, ukunje goti kwa mwalimu, tena kwa muda mrefu biidhnillah. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia ilmu katika maarifa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunakwenda kutazama safari ya bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni Almaliki katika suala zima la kutafuta ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa mimi na wewe tutajifunza jambo kubwa katika swala la safari ya talabatul ilmi, ya utafutaji wa ilmu biidhnillah, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Tunasema qaraa alquran alkarima bilquraat. Bila shaka bwana mkubwa Ahmadul Buni yeye aliisoma Qurani tukufu kwa wasomi mbalimbali fi Madina Tunis, katika mji wa Tunisia. Lakini watafaqaha ala almadhhabi almaliki, kadhalika vile vile alichukua ilmu ya fiqhi katika madhhab ya al-Imamu al-Malik.
Lilimami Malik ibn Anas, kutoka kwa mwanachuoni Malik ibn Anas, ndiyo mwalimu ambaye aliyemsomesha bwana mkubwa Ahmadul Buni au Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki, alisoma kwa bwana mkubwa al-Imamu Maliki. Hivyo tunasema tafannana fi iddati ulumin. Kadhalika bwana mkubwa Ahmad ibn Ali alitafannan, kwa maana alichukua fani katika ilmu mbalimbali. Wa akhadha an jamaati minhum, na alichukua ilmu kwa waalim mbalimbali, jamaa ya watu wa aina mbalimbali wenye taaluma na maarifa ya aina mbalimbali. Yeye bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni alichukua ilmu kutoka kwao. Miongoni mwao katika ambao aliochukua ilmu kutoka kwao ni Ibnu Hirzillah. Alichukua ilmu kutoka kwa mwanachuoni anaitwa Ibnu Hirzillah wa Ibnu Rizqillah, lakini kadhalika alichukua ilmu kutoka kwa mwanachuoni Ibnu Rizqillah wa Ibnu Awana Alfazari Al-Andalusi, lakini kadhalika alichukua ilmu kutoka kwa bwana mkubwa Ibnu Awana Al-Fazari Al-Andalusi. Kisha baada ya hapo rahala ila Al-Andalusi, alisafiri kuelekea katika mji wa Andalusi, haithu laqiya hunaka Abul Qasim As-Suhaili wa Ibn Bashkawal au Bishkawal. Kadhalika alikutana na mwanachuoni Abul Qasim As-Suhaili na Ibn Bashkawal au Bishkawal ambaye alikutana nao, lakini kadhalika akachukua baadhi ya taaluma na maarifa kutoka kwao. Huyu ni bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri. Lakini kadhalika walfaqihu Ahmad ibn Jaafar al-Khazraji as-Sabti, kadhalika alichukua ilmu ya fiqh kutoka kwa faqih Ahmad ibn Jaafar al-Khazraji as-Sabti. Kisha baada ya hapo intakala ila al-Iskandaria, katika mji wa Iskandari, walaqiya al-Hafidh Abi Tahir as-Salafi, akakutana na bwana mkubwa al-Hafidh Abi Tahir as-Salafi wa Abi Tahir Ismail ibn Auf az-Zahri al-Maliki, akakutana na bwana mkubwa huyo katika ardhi ya Iskandaria. Kisha baada ya hapo aqama bilqahira zamani alkhalifati aladid lidinillah, akakaa katika mji wa Qahiro katika zama za khalifa anaitwa Adid lidinillah. Thumma kharaja min alqahirati ila Makka liadai faridati alhajj, kisha bwana mkubwa akatoka katika ardhi ya Makka ya Qairo akaelekea katika ardhi ya Makka kwa ajili ya kutekeleza faradhi ya haji. Wa baadahu rahala ila Baiti lmuqaddas, na baada ya hapo akaelekea Baitul Maqdis. Wa minha tawajjaha ila Dimashqa, na baada ya hapo akaelekea katika ardhi ya Dimashqa, Siria hiyo. Waltaqa bilhafidh Abil Qasim ibni Asakir, akakutana na mwanachuoni ambaye anaitwa Abil Qasim ibni Asakir. Thumma dakhala wasata Baghdad, akaingia katikati ya jiji la Baghdad nchini Iraqi. Walaqiya Abal Faraj ibni Aljauzi, akakutana na mwanachuoni Abul Faraj ibn al-Jauzi. Warajaa ila Baiti al-Maqdis wa minha ila Makka, na akarejea katika ardhi katika Baiti al-Maqdis na akarejea Makka. Waada faridata al-haji marata ukhra, akatekeleza tena ibada ya haji kwa mara nyingine. Waada ila Masri, kisha baada ya hapo akarejea katika ardhi ya Masri. Lengo la msingi la kueleza historia na utafutaji wake wa ilmu bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni ni wewe kuweza kujua sharafu ya ilmi na namna ilivyo na mambo yaliyoje biidhnillah, nawe uone katika suala la utafutaji wa ilmu inahitaji upate muda wa kutosha katika kutafuta ilmu huku na kule, na isiwe ilmu za ujanja ujanja, bali ipatikane ilmu yenye maarifa ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutakwenda kutazama kwa uchache muallifatuhu, yaani utunzi wake. Aliandika vitabu vingapi bwana mkubwa Ahmad ibn Ali Ibn Yusuf Albuni aliandika vitabu vingapi huyu bwana mkubwa? Tunasema aliandika bwana mkubwa ma yuqarrib min 40 kitaban, aliandika takriban zaidi ya vitabu 40. Bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni aliandika vitabu 40 katika vitabu ambavyo watu wanapata fawaid kupitia katika vitabu hivyo. Mmoja katika kitabu ambacho alichoandika ni kitabu fil wa'dh. Kuna kitabu aliandika katika sala zima la mauidha ili kuweza kuwawaidhi watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kitabu cha pili Sharhu Asma'illahi Lhusna fi mujalladain kabirain, qala al-Maqrizi dhamanahu fawaidun hasana. Kadhalika aliandika kitabu kinachoitwa Sharhi ya Asma'illahi Lhusna na kikiwa katika mijalladi mikubwa miwili, kitabu ambacho kimesemwa na mwanachuoni Al-Maqrizi, anasema kime faida kubwa kabisa hiki kitabu kilichoandikwa na mwanachuoni Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri. Lakini kadhalika bwana mkubwa huyu aliandika Shamsul Maarifi Al-Kubra, lakini kadhalika akaandika kitabu Lam'ati Nuraniya, lakini akaandika kitabu Anmata. Ni katika vitabu ambavyo alivyoandika bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni, qaddasa Allahu sirrahu wa ghafara Allahu lahu, na Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa na madhambi yake. Sasa katika mazingira kama haya, kama utataka vitabu vyote vilivyoandikwa na bwana mkubwa, nenda katika Hadiyatul Arifin utagundua kwa ufasaha, au katika Kashfu Dhunun au katika Jamiu Karamati Al-Awliya, Jamiu Karamati Al-Awliya, nenda huko utapata majina ya vitabu vingi ambavyo vilivyoandikwa na bwana mkubwa ambaye si mwingine isipokuwa ni Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni qaddasa Allahu sirrahu. Lengo la msingi ni wewe kukujuza haya, ni kumjua bwana mkubwa Albuni namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomjalia, alafu jipime mimi na wewe tumefanya jambo gani la kuweza kumfikia bwana mkubwa huyu. Bila shaka sikiliza katika hapa, alafu we mwenyewe utabaini makubwa katika ninalokwenda kulitoa darsa hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karamatuhu wa ahwaluhu fi ulumi lhuruf au harf. Tunasema karama zake bwana mkubwa huyu Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni na hali zake katika masala mazima ya ilmu ya harfi. Je, ilmu ya huruf kwake ilikuwaje? Na nitazame mimi, jitazame na wewe katika ilmu ya huruf. Je, ipoje upande wako? Wallahi utabaini makubwa. Na hapa sasa ndipo tutakwenda moja kwa moja kuingia katika jina la Allah Al-Qadir, ikiwa ni sehemu ya pili katika jina la Allah. Wallahi kuanzia hapa utaona namna ya kulitumia jina la Allah Al-Qadir katika suala zima la maradhi na kuondosha matatizo ya aina mbalimbali katika mwili wako mwanadamu. Sikiliza karamat ambazo zilizokuwa kwake bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra. Yeye anasema lam yakun fi zamani bibaladin ahsanu minhu khalqan au khuluqan wala aktharu ma'rifa biilmi alhisab. Ulama wanasema lam yakun fi zamanihi bibaladihi, hakuwepo katika zama zake Ahmadul Buni katika mji wake, ahsanu minhu khalqan khuluqan, ambaye mzuri kuliko yeye katika sala zima la tabia. Yani Ahmadul Buni alikuwa ni mtu mwenye tabia njema zinazopendeza katika jamii yake. Wala akthara maarifa, na wala hakupatikana mtu mwenye maarifa makubwa mno biilmi lhisabi walhuruf, katika ilmu ya mahisabu na herufi. Katika zama zake hakupatikana mtu mwenye maarifa makubwa katika ilmu ya mahisabu na herufi kuliko yeye. Walfalak, na masala ya ilmu lfalak, kwa maana ilmu ya anga, minhu, kuliko yeye katika zama hizo. Hatta kana yuqalu, mpaka ilifikia wakati ikawa inasemekana, yuqalu lahu kindiyu zaman, mpaka ikafikia wakati akiitwa ni kindi wa zama hizo, kwa maana ni mtaalamu wa ilmu ya mahisab, ni genius katika masala ya falaki ya anga, ni genius katika masala ya haruf biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika wayuqalu anna alhurufa tukhatibuhu, na kuna taarifa ambazo zinazosema ya kwamba harufi zilikuwa zinaongea naye bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni, hurufu zilikuwa zinaongea naye. Na mimi biidhnillah nataka nikueleweshe ni namna gani hurufi zilizo ndani ya Qur'an na hurufi zilizo ndani ya majina ya Allah, vipi unaweza kuongea nazo na vipi zinaweza kuongea na wewe, kama jinsi ambavyo alivyokuwa bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni qaddasallahu sirra, fayalamu minha manafi'aha, alikuwa anajua kutokana na harufi manfaa yake wa madharaha, na madhara yake. Tuathiru anhu ahwalu ajiba, ikiwa kwake inaleta hali zinazoshangaza katika hali za aina yake. Katayi lardhi fil mashi, kama jinsi ambavyo bwana mkubwa Albuni kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kuweza kuongea na harufu na harufi nazo zilikuwa zinaongea naye, alikuwa na uwezo wa kuikunja ardhi. Tunaposema kuikunja ardhi, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kupiga tambo moja akatoka kwa tambo hilo katika jiji la Daru kwa tambo moja. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza taaluma hii ndani ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ai kana min ahli alkhutwa, alikuwa ni katika watu ambao wanaweza kwenda umbali mkubwa unaoshangaza katika kiasi cha lamhi bil basar, kiasi cha kupepesa jicho. Kwa nini unajua hii hali inajitokeza katika mazingira kama haya? Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anazisemesha harufi na harufi nazo zinamsemesha yeye biidhnillah. Wallahi utaona muujiza. Nami nataka nikupe maarifa na ilmu biidhnillah, vipi unaweza kuzisemesha harufi za majina ya Allah na vipi harufi zinaweza kusemesha wewe, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, wal ikhtifa, kadhalika mwanachuoni Ahmad ibn Ali Albuni kadhalika alikuwa ni mtu ambaye anaweza kutoweka ani nasi, katika macho ya watu. Inawezekana ukawa umekaa naye kwa kuwa anajua namna ya kusemesha harufi mbalimbali, akapotea pale mahala, wal ihtijabi anhum, na akajificha katika macho ya watu. Fasaatu huwa mak, inawezekana saa moja ukawa naye, tarahu, unamuona kwa macho yako wa saa, na saa nyingine yaghibu anka wa yatawara, akawa ni mtu ambaye amejificha katika macho yako, haumuoni na haonekani kabisa katika macho yako. Fi tariq, wakati mwingine hata njiani inawezekana ukamuona bwana mkubwa Ahmadul Buni yule pale anakuja, lakini wakati unakuja ili kukutana naye ghafla haumuoni, amepotelea katika maeneo gani? Bwana mkubwa huyu alikuwa katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba namba mbili, ili uende ukaone ni namna gani ambavyo alikuwa anasemesha huruf, ili nawe nikupe taaluma kuanzia sasa. Naamini baada ya kupata ilmu hii biidhnillah utaachana na yale mambo ya kuambiwa soma Al-Qadir mara 800, si soma mara 700 kwa matatizo kadha, labda kwa kupata thawabu. Haina mashaka, soma kwa idadi isiyofahamika. Lakini kadhalika kama ni kwa taaluma maalum, kuna maarifa yake biidhnillah. Twende sambamba, utaona makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.